Mkurugenzi Mwapola. Mkurugenzi Mwapola.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana sasa.
Mtu wa maana kabisa huyu, umemshuti.
Mwalimu. Bwana, tafadhali kidogo. Mwalimu, mko live hapo, mko live. Bwana vipi mtaalamu?
Safi, niambie mtaalamu.
Bwana, unajisikiaje kwanza mmefanikisha hapo tamaduni yenu ya kutoa msaada?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Klabu yetu inaendelea kufanya yale ambayo ya kiroho. Haya ni matukio ya kiroho mtakatifu, matukio ya matendo ya huruma. Ni moja kati ya matukio ambayo wanayanga wote tunapaswa kuyafanya duniani. Duniani popote ulipo kama mwanayanga, pale ambapo umeguswa katika jamii kurudisha ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo viongozi wetu wanaendelea kutufundisha na sisi tumekomaa.
Godi, umenishani hakikishia jana tulikopo wote ukasema hii mechi bwana nyinyi mnaenda kukamilisha ratiba mnaondoka na alama tatu. Lakini mimi nataka tuzungumzie bwana mwakilishi pekee katika kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Sports Club.
Ndio. Kwanza ndugu zangu niseme kunjani kwanza, kunjani.
Mfyeto malume.
Zawena.
Wena unjani.
Izindaba Stella Mbonji, Stella Mbonji, Stella Mbonji.
Ina maana gani kwa faida ya pale wasioelewa Kizulu?
Kaka, nikwambie moja kati ya ardhi ngumu kwa madunduka ni ile ardhi ya Arafat Haji, ile ya Zanzibar. Ukisikia ardhi ya Arafat Haji basi ujue ni kile kisehemu ambacho Arafat Haji anaweza kakitumikia vizuri. Nimependa Simba ameenda pale, lakini ni kwamba bila ya mbeleko, ile home advantage ya kuishi na marefali vizuri ndio kitu pekee ambacho kimewasaidia kupata goli hilo la mbeleko.
Mbeleko kama kwenye tukio gani Godi?
Kaka, VAR ndani ya dakika 20 VAR inahangaika kunengeneka tu kutafuta goli la offside kuruhusiwa kuwa goli. Lakini niwaambie kitu kimoja, pamoja na goli kuwa la offside, wale waliocheza mioyo yao baada ya mechi imezungumza, kwa sababu mimi wakati naangalia game ilifika dakika kama ya 70 hivi nikaa namuona yule ni Kamara ana waste time, yani anapoteza muda. Wakati anapoteza muda mpaka refa anaenda kumfokea, anamwambia hivi, wewe yani wewe timu yako inaongoza goli moja na uko nyumbani, lakini baada mtafute goli lingine la ushindi, wewe ndio unapoteza muda. Anaambia kaka, mpira huu nikiurusha tu umerudi goli, nikila nikiurusha umerudi golini. Afadhali hata hii ya kupoteza muda tupate hata hicho walichokipata. Basi baada ya kupata hicho walichokipata cha mbeleko, kila dunduka aliyekuwa pale, kila kolo aliyekuwa pale alikuwa anajua kabisa wakienda South Africa hawawezi kutoboa. Kaka, huwezi kuwa na goli moja unaenda wale wanaitwa Stellenbosch.
Zungumzia nafasi ambayo amekosa Jean Charles Ahoua dakika za mwisho kabisa, watu wengi wakiamini tayari ameshafunga wakisimama kwenye viti, lakini Ahoua anatoa mpira nje.
Kaka, kwanza lile katika tukio lilinishtua ni lile dakika za nyongeza, mali anayo Jean Charles Ahoua kashamkomba kipa, akifanya contract ndogo tu pale, Simba yuko nyumbani kaka, ile refa anainama pale anaweka Mwamba kakaza, asema anaweka mwenyewe kwa mguu alivyotoa je. Kama kuna siku nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi. Kaka, kama kuna siku nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi ni kile pale. Mali imeenda nje mwanangu, nimesema alhamdulillah karibuni mara 10. Mungu, ningeweka wapi sura yangu saizi?
Jamani,
Kaka, ingekuwa chuma mbili saizi unazungumza mambo mengine, lakini mji ungekuwa mzito.
mji ungekuwa mzito.
Lakini tutacheza mechi yetu kwa raha na tutarudi barabarani kwa raha, na tunajua kule ni mbali.
Baada ya tukio lile bwana, watu wamelalamikia sana uwanja. Mashabiki wa Simba wameuomba uongozi wao, wamesema ule sio uwanja rafiki kwao.
Wao Makolo, mimi ninavyoamini kwamba kila kiwanja kwao sio rafiki. Kila kiwanja kwao sio rafiki. Kwa hiyo ebana.
Okoto. Okoto, Godi tunagawana.
Akili imekuchanganya.
We
Mkurugenzi, naomba niwe mhasibu.
utachana.
Nimepewa mimi tena.